Nataka nikwambie kwamba hizi ni njia ambazo zimefanyiwa utafiti, upembuzi wa kisayansi ambazo zitamfanya ex wako akumisi tu. Inawezekana nimeeleza, nishawahi kueleza kila wakati, oh, mfanya akumisi, lakini hizi zimefanyiwa utafiti wa kisayansi na ukizitumia zitaleta matokeo ya kisayansi. Kitu cha kwanza, lazima usitishe mawasiliano na kwa ex wako. Pause your communication kila mahali, kwenye social media, kila mahali, simu, kila mahali. Lakini cha pili, hakikisha unafanya hichi kitu hivi, trigger his memory. Jaribu kuingia ndani ya ubongo wake, jaribu kutrigger, yani kama uchukue kimti, ingia ndani ya ubongo wake, jaribu kufokonyoa ndani ya ubongo wake. Nikiwa na maana gani? Hapa kitu ambacho unatakiwa ukifanya ni kwanza kufanya akumbuke mambo mazuri yote ya mahusiano ambayo mliwahi kupitia. Nikiwa na maana gani? Hapa ni mtu ambaye unabidi ujifanye, ujiboreshe, ujitengeneze, uwe ni mtu ambaye yani unaishi maisha yanayofurahisha kila wakati. Hii itakuwa ni kama sindano imeingia kwenye ubongo wake na imechokonoa baadhi ya kumbukumbu za furaha kwenye maisha yake. Lakini cha tatu, mkatie mbali, muondoe kabisa kwenye maisha yako. Nikiwa na maana gani? Inafikiaga hatua kwamba hata kama umemsitishia mawasiliano, lakini bado unamkumbuka mtu, unamtafakari, unamwaza. Sasa hapa ni kipindi ambacho lazima muondoe na kila chochote cha kumbukumbu yake kwenye ubongo wako, jaribu na hakikisha kinatoka. Hii ni nzuri kwa sababu itakufanya sasa upumue, uwe na self control, uwe na uwezo wa kutambua thamani yako, lakini kuwa tayari kutokuwa ni mtu ambaye unapata hasira hasira ovyo kwa sababu ya mtu fulani au kuwa na roho fulani ya maumivu au majuto. Lakini cha nne, lazima usikubali kumfanya rafiki yako. Nikiwa na maana gani? Huyu inabidi sasa asiwe rafiki. Inawezekana anakupa maneno matamu, yaani anajaribu kutafuta ili mzungumze mara nini, hapana, ila mfanye sasa akae mbali kabisa. Lakini cha tano, jaribu kuwa ni mtu ambaye unafanya vitu vya kushangaza, lakini mtu mbunifu, mdadisi, mtu ambaye ni creative person in this world. You need to change everything. Gain a new perception. Badilisha mtazamo. Onekana ni mtu ambaye sasa unaishi maisha ambayo ni ya furaha kuwahi kutokea. Fanya vitu vinavyokupa furaha kwenye maisha, achana vitu vinavyokupa huzuni. Na hii ndio itaweza kumkumbusha kwamba wewe ni mtu ambaye hutaki vitu vya kutia hasara wala kuleta mikosi kwenye maisha. Na hii itampa lesson kwamba hata kama pambana kurudishe, basi hatokutesa tena, kwa sababu siku akifanya hivyo huenda ndio iwe forever. Naitwa Coach Johannes, nawapenda sana and see you on the next lesson.